Endelee.
Haya kabisa. Na gavana wa kaunti ya Nyeri ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa baraza la magavana Mutahi Kahiga alizindua rasmi tovuti ya kongamano la ugatuzi la Kenya mwaka 2025 kuashiria kuanza kwa usajili wa wajumbe.
Mkutano huu, mtazamaji, utakaofanyika kuanzia Agosti 12 hadi 15 katika kaunti ya Homa Bay utafanyika chini ya mada kwa watu kwa ustawi, ugatuzi kama kichocheo cha usawa, ushirikiano na ushirikishaji na wa haki ya kijamii.
Na mkutano huu unalenga kuwaleta pamoja washikadau wakuu wakiwemo viongozi wa serikali ya kitaifa na kaunti, sekta ya kibinafsi, mashirika ya kijamii na hata vijana.
Na mtazamaji, katika kaunti ya Homa Bay mambo yatakuwa bambam, ambao utaongozwa na Gavana Gladys Wanga, na ilichaguliwa kaunti hiyo kuwa wenyeji wa hafla hiyo, na inatazamiwa kuonyesha urithi wake wa kitamaduni, uwezo wa utalii na fursa ya kiuchumi unaoibuka.
The devolution conference to ensure that it is more inclusive, dynamic, and solutions-driven, and to meet international standards. We recognize that beyond reviewing progress, this platform must generate practical proposals that can be adopted by both state and non-state actors.
I think this year's DevCon is a CSO DevCon, because if you look at the issues of social justice, of inclusion, of the issues that we are talking about, leaving no one behind, I think they are the issues at the heart of both our private sector and our civil society organizations.